Kwaresma, asili ya neno hili inatokana na maneno mawili ya Kiebrania. Neno la kwanza ni quadra na neno la pili ni rezima. Quadra maana yake ni 40 na rezima maana yake ni funga. Maana ya jumla ya quadra rezima ni funga 40. Ndio siku zinazokamilisha kipindi kizima cha Kwaresma. Huanza Jumatano ya Majivu mpaka siku tatu kuu, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Mwanzoni kabisa kunako Wakristo wa mwanzo ilikuwa ni siku tatu, lakini Wakristo wa zamani kunako mtaguso wa Nikea walienda mpaka siku 40. Mtaguso huu wa Nikea ulikuwa mwaka 325, na hapo ndipo chimbuko au mwanzo wa Kwaresma. Mlango wa kipindi hiki cha Kwaresma hufunguliwa siku ya Jumatano ya Majivu. Katika ulimwengu wa Wayahudi, majivu yalikuwa ni alama ya huzuni, masumbuko, uchungu na uduni. Rejea kitabu cha Ayubu sura ya 2 aya 8 au Yona sura ya 3 aya 6. Lakini walienda mbali zaidi hata kurarua mavazi yao na kuvaa magunia. Lakini pia ni alama ya toba na kuomba msamaha, ambapo mpaka sasa ndiyo dhima mama ya Kwaresma. Matumizi ya majivu huonyesha kuwa binadamu ni kiumbe dhaifu na duni mbele ya Mwenyezi Mungu. Zinaweza kuwepo nguzo kadhaa za Kwaresma, lakini kubwa ni tatu: sala, kufunga na sadaka. Kwa maneno mengine, Kwaresma ni hija ya kiroho. Ndiyo maana Mama Kanisa huwaalika waumini kwa ajili ya toba, kufanya matendo ya huruma. Huu ni mwaliko wa kuachana na ubinafsi na kujilimbikiza katika malimwengu na kuishi maisha ya kuwa na kiasi na kuwakumbuka wahitaji. Kufunga huonyesha utegemezi wetu kwa Mungu na wala sio kwa mambo ya ulimwengu. Katika kitabu chake cha vipindi vyenye nguvu katika liturujia, Padri Paul Chiwangu anasema Mkristo anayefunga usali kwa unyenyekevu na kwa dhati zaidi. Kwa hali hii, anayefunga inamfanya anyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kufunga humfanya hajione kuhitaji msaada kwa Mungu. Sala za mtu anayefunga huwa na nguvu na kumfikia Mwenyezi Mungu zaidi. Na katika nguzo za sala, Mkristo huweza kufanya sala binafsi na sala za jumuiya. Sala za jumuiya hufanyika katika jumuiya ndogo ndogo na hata makanisani. Katika enzi ya Wakristo wa zamani, sala hizi zilifanyika katika masinagogi, hekaluni na hata sehemu za wazi. Na mara nyingi zilifanyika mara mbili kwa siku, saa 3 asubuhi na saa 9 alasiri. Lakini sala ya mtu binafsi hufanyika mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu wake. Ni kuingia ndani zaidi na kutafakari. Ni muunganiko wa kiroho ambao hubebwa na mazungumzo ya faragha. Na mazungumzo haya hujaa uwazi, uhuru na unyenyekevu. Sala hizi zote hutanguliwa na toba ili kujenga mahusiano mazuri kati yako na Mwenyezi Mungu. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika ujumbe wa Kwaresma 2024 tunaalikwa ndani ya siku hizi 40 kutafuta nguvu ya kuishi maisha yetu kama Wakristo imara wenye kulinda, kuthamini na kuishi ahadi zetu za ubatizo. Johari Media inakutakia Kwaresma njema.